It's a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu. Msijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya na kutupangia uongozi wa Mlima Kenya.
Huyu Oscar Sudi asizunguke, akae kwa constituency yake. Na saa hiyo unaongea huko kwa constituency ya mwingine.
Na mtazamaji, viongozi wa kisiasa kutoka Bonde la Ufa wamemkashifu naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa yale matamshi ambayo aliyazungumza hapo jana kule Uasin Gishu County kuhusiana na viongozi kutoka kule Rift Valley, viongozi ambao wanaingilia siasa za Mount Kenya. Na Rigathi Gachagua aliwaonya viongozi kutoka pale Rift Valley, haswa wale viongozi ambao wako karibu na Rais William Samoei Ruto, waache kuingilia siasa za Mount Kenya, washughulike na mambo ya kwao, wawachane na siasa za Mount Kenya. Na akizungumza siku ya leo, Mheshimiwa Oscar Sudi naye amekuwa na maoni tofauti, akimwambia Rigathi Gachagua ya kwamba awachane na siasa za ukabila na yeye hatatembea kila mahali, kwa sababu kama hatotembea kila mahali basi hawataweza kupata kiti pale mwaka wa 2027. Na ni kutokana na kuzuru kaunti tofauti ndiposa William Samoei Ruto aliweza kushinda zile kura za uchaguzi za mwaka wa 2022. Lakini Rigathi Gachagua anasisitiza ya kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka Rift Valley, viongozi ambao wako karibu na William Samoei Ruto, wanapanga kumuondoa ama wanapanga njama ya vile ambavyo watapindua serikali ama watakoroga siasa za Mount Kenya. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea na kuomba, hebu tazama hii video kutoka Citizen TV, halafu tutaendelea baada ya hapo.
Mtazamaji, nao yakijiri ni kwamba viongozi wa chama cha UDA eneo la Bonde la Ufa wamemkosoa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye aliwakashifu siku ya Jumamosi kwa kuzunguka na kufanya siasa katika maeneo wasiowakilisha. Viongozi hao wamesema kuwa wako huru kutembea kokote na hatatishika na matamshi ya Gachagua. Haya ni huku Gachagua akisisitiza kuwa hakuna tofauti kati yake na Rais William Ruto na kuwa nia yake ni kuwaunganisha viongozi ili kuweza kutimiza malengo ya serikali ya Kenya Kwanza. Seth Olale na taarifa hii kwa kina.
Uhasama kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na baadhi ya viongozi kutoka Bonde la Ufa uliendelezwa na mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi, ambaye alionyesha wazi kughadhabishwa na matamshi ya naibu rais Gachagua siku ya Jumamosi katika eneo bunge la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu.
Ati huyu Oscar Sudi asizunguke, akae kwa constituency yake. Na saa hiyo unaongea huko kwa constituency ya mwingine.
Mbunge huyo akiapa kukaa kidete na kutobadili msimamo wake wa kisiasa.
Na walizunguka Kenya mzima, ndio watu wengine wakajulikana. Wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo fio wako naye. So please, mimi nataka niwaombe. Kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako.
Kiongozi huyo akishutumu baadhi ya viongozi kwa kueneza siasa za ukabila.
Tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi.
Isitoshe, mbunge huyo wa Kapsaret akitangaza kwamba yuko tayari kufanya kazi na viongozi ambao watashirikiana naye.
Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi, mimi niko tayari kufanya kazi.
Shutuma dhidi ya naibu rais hazikukomea hapo. Katika kaunti ya Bomet, mbunge wa Mogotio Reuben Kiborek aliongoza viongozi wengine waliohudhuria ibada ya kanisa katika kanisa Katoliki la Kaplomboi, eneo la Sotik, kwa kupinga matamshi ya Gachagua na kusema kwamba wataendelea kuzuru maeneo yote kote nchini ili kuendeleza maendeleo.
Naona sasa tumefika mahali tunataka turudi kwa ile siasa ya zamani ya kusema kila mtu akae kona yake, wewe uongee ile kona, ule ile kona. Na kuja hapa sababu hata mimi mwenyewe nataka wageni ya kunisaidia.
Maji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, ni dhahiri kabisa ya kwamba kuna utofauti kati ya Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto, kwa sababu kama vile ambavyo umeweza kumsikia Oscar Sudi ni mtu ambaye anaenda kinyume na vile ambavyo Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza.
Nayo kwa upande mwingine, Rigathi Gachagua anasema ya kwamba hakuna utofauti wowote wa kisiasa uliopo kati yake na William Samoei Ruto, ama hakuna mzozo uliopo sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ama chama cha UDA. Lakini kwa jinsi ambavyo mambo yanatendeka hapa ground, mtazamaji wangu, ni vitu mbili tofauti. Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto kwa sasa hivi ni watu ambao wako na ugomvi mkubwa wa kisiasa, ukizingatia kwamba Rigathi Gachagua anatetea sana watu wa Mount Kenya na anasema ya kwamba kuna watu ambao wako ndani ya serikali, watu ambao karibu na William Samoei Ruto ndio wanachochea huu mgawanyiko ambao unashuhudiwa hapa Mount Kenya. Pia umeweza kumsikia Kipchumba Murkomen, waziri, akizungumzia pia kuhusiana na siasa za ukabila ambazo zinataka kuenezwa ama zinaenezwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anajaribu kujitetea kwa njia yoyote ama kutetea Mlima Kenya, akikinga Mlima Kenya kutokana na watu wa kutoka nje wasikuje wakaingilia siasa za Mount Kenya. Na aliwaonya wa viongozi kutoka pale Bonde la Ufa kama vile Oscar Sudi. Oscar Sudi ambaye ameweza kumjibu Rigathi Gachagua siku ya leo na kumwambia kwamba watazuru maeneo ambayo wako huru, kwa sababu nchi yetu iko huru na uko huru wa kutembea mahali popote. Kwa hivyo hatofungia viongozi wengine kutoenda pale Mount Kenya eti kwa sababu wataenda kugawanya Mlima Kenya. Na mtazamaji, hebu msikize naye Rigathi Gachagua alivyozungumza kuhusiana na viongozi wa Bonde la Ufa wanao support mgawanyiko wa Mount Kenya, wanaoandaa viongozi wengine wakuje kuchukua usukani mwaka wa 2007 ama mwaka wa 2032, kwa sababu kumekuwa na fununu ya kwamba 2027 Rigathi Gachagua atakuwa replaced na Ndindi Nyoro ama 2027 atakuwa replaced na Anne Waiguru. Kwa hivyo ni mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa na baadhi ya viongozi ambao wana support UDA ama wana support Kenya Kwanza government. Lakini mtazamaji wangu, hebu msikize naye Rigathi Gachagua alivyozungumza kule Uasin Gishu County kuhusiana na hawa viongozi ambao wanaleta mgawanyiko pale Mount Kenya.
The problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu, kudanganya watu watu waanze kupanga mambo ya 2032. That is the problem there. Now let me tell you, mi naomba watu ya Bonde la Ufa, tafadhali, sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na kwa kupenda, na tunaendelea kumuunga mkono. Tunaomba heshima kidogo, msijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya na kutupangia uongozi wa Mlima Kenya. Nyinyi mpange siasa yenu na uongozi wenu. Siku Rais William Ruto atastaafu after 10 years, sisi hatutaingilia vile mnataka kupanga, nyinyi mtapanga wenyewe. Siasa huko kwetu hamwezani nayo, ni ngumu sana. Huko ya mlima ni ngumu sana. The politics of the mountain is so complicated. It can only be understood by the mountain.
Mtazamaji, natumai umeweza kumsikia naye Rigathi Gachagua vile ambavyo aliweza kuzungumza akiwa kule Uasin Gishu County. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi mambo sio mazuri na hatujui ni nini ambacho kinaweza kutendeka kabla ya mwaka wa 2027, kwa sababu mambo yakiendelea hivi ni kama Rigathi Gachagua atakuwa one term deputy president, na ifikapo mwaka wa 2027 tutakuwa na deputy president mwingine maybe kutoka Mount Kenya ama kutoka sehemu yoyote ile ambayo William Samoei Ruto atapendelea, kwa sababu sasa hivi Rigathi Gachagua anapigwa sana ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, na wengi wanaompiga ni kutoka Mount Kenya, watu kama kina Ndindi Nyoro, watu kama kina Kimani Ichung'wah. Alafu nayo ukienda kule Bonde la Ufa unapata kama watu kama kina Kipchumba Murkomen, kina Oscar Sudi, ni watu ambao wanamulika sana Rigathi Gachagua, jambo ambalo linamkasirisha Rigathi Gachagua na hata kutamka maneno mengine ambayo hastahili kuyatamka, kama vile ambavyo alitamka hapo jana kule Uasin Gishu County akisema ya kwamba kama wewe ni mbunge wa eneo bunge fulani, baki hapo, wacha kwenda kwa maeneo bunge mengine kuanza kutoa amri ama kutoa maoni kuhusiana na siasa za lile eneo bunge lingine. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa leo, na ninakukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics Ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.